Haya, tusikilizane wote basi, tutulie kidogo.
Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo. Mimi biashara yangu ni ya kupika chai na kurosti ndizi. Nilikuwa nimepika chai asubuhi, nikawa nimebeba chai kwenye thermos na vitafunwa kwenye ndoo na vikombe kwenye ndoo, nimefunika vizuri. Nikawa nimeuza upande huu hapa kwenye ndizi. Nilipogeuka napeleka vyombo kule kibandani, nikakutana na mgambo. Akaniambia uruhusiwi kuuza. Nikamwambia bwana, kitambulisho hiki hapa, na tuliambiwa kabisa tuko huru. Akaniambia sikitambui. Hicho ndo kimeniuma mkuu wa wilaya.
Yuko wapi huyo anayesema kitambui hicho kitambulisho ni yupi?
Ni huyo dada hapa. Kamata ni huyo hapa.
Nani? Ni huyu mama. Kwa sababu gani wanakukamata?
Wameniambia kwamba siruhusiwi kuuza chai sokoni na angali kitambulisho. Mimi nimechukua kauli ya rais kwamba mfanyabiashara akiwa ametimiza masharti anaruhusiwa kufanya biashara popote.
Wewe unauza nini?
Chai.
Haya, mpe mama mic. Mlikuwa mnakamata hawa watu kwa kufanyaje? Wamekosea nini?
Sisi tumeruhusiwa na bibi afya tukamate wenye kupika chai, wenye kutembeza vyakula ovyo kwa sababu ya magonjwa. Wanaambia watu wakae kwenye vibanda, wenye kula waende wakale kwenye vibanda, lakini sio kupeleka chakula sokoni kwa sababu ya mavumbi.
Na hiyo faini mnayotoza mnapeleka wapi? Faini.
Bibi afya nani mkuu? Bibi afya yuko hapa.
Mmempa, ngoja. Mmempa bibi afya.
Sisi tunawakamata wahalifu, tunawapeleka pale wanaowasiliana na wahusika katika ofisi.
Bibi afya yuko wapi? Hivi jambo baya ni lipi? Kuuza chakula humu ndani au kuhakikisha matakataka yanayokusanywa kila siku yanaondolewa? Lipi la wewe lipi linakuuma zaidi?
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Zote ni vyote ni kwa swala la kwanza la kuuza vyakula. Vyakula hivyo havipiki hata maeneo haya hapa kwa Sadala, na kuna wengine wanatriki hata kuweka majiko chini ya vibanda vyao, wanawasha moto huku, kitu ambacho ni hatarishi. Kwa hivyo vyakula wanavyoviuza kwenye
Haya, kwa mfano. Haya, ngoja basi, nyamazeni.
ndoo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, havipiki maeneo ya hapa kwa Sadala. Tulichoonya tumwambia kwamba mtu aje apate kibanda hapa apike ili tuweze kumfuatilia na kumpa utaratibu mzima.
Sasa mama, sikiliza.
Ndiyo mkuu.
Nisikilize bibi afya. Kazi yako ni kusimamia ustawi wa wananchi wote hapa. Kazi yako sio kusubiri watu waanze biashara zao tena hizi ndogo ndogo za kuungaunga. Wewe kazi yako ni kuwafukuza. Umenielewa? Kwa hiyo kazi yako kuanzia sasa, wale ambao wanapika, kazi yako wakague, ujiridhishe, uwaruhusu watu wafanye biashara, wajidundulize, watafute maisha. Sasa wewe kama kuna matatizo ya usafi na kama kuna milipuko ya kipindupindu, ni kazi yako kama bibi afya na watu wa mazingira kwanza kuhakikisha soko ni safi kwanza. Ujiridhishe na vyakula hivyo. Kama ni kuuza, tunajua ni pointi moja pale, kuna mama anauza pointi nyingine pale, pointi nyingine pale, kwa utaratibu unaoeleweka. Mpaka tutakapoweka utaratibu wa kutengeneza vibanda, hawa watu watoto wao watakufa njaa.
Nashukuru Mheshimiwa DC.
Omari Mleko, muondoe mama hapa leo. Kuanzia leo mlete askari mwingine ambaye anaweza kusikiliza kero za watu. Haya. Rais wa nchi aliweka utaratibu wa vitambulisho vya wajasiriamali. Sasa ninazo taarifa za uhakika kwamba wengine wana vitambulisho na wengine hawana vitambulisho. Sawa sawa. Na ni kuonea watu. Nisikilizeni. Ni kuonea watu kwamba wengine wote ninyi mliona kile kitambulisho ni cha muhimu na ni kweli kimewapunguzia buku za kwenu. Kitambulisho na wanaendelea kupita humo humo. Kwa hiyo huo ni uonevu. Na kuona kwamba wale waliochukua vitambulisho ni mazuzu. Na hiyo ni kuwatukana ninyi wenyewe. Sawa bana? Mtendaji wa kata, nataka uniandikie, nakupa masoko mawili. Kesho kutwa Jumamosi na kesho na ile Jumanne.
Uniandikie watu wote wanaofanya biashara na waje kwa ridhaa yao hapa ambao hawana vitambulisho. Itakapofika Ijumaa wiki ijayo, kama hauna kitambulisho hautaingia humu sokoni. Mmenielewa? Kwa hiyo niandikie orodha, sisi tutaandika barua. Nisikilizeni, mimi nitaandika barua kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wengine ambao hawakupata wamepata, ili tuwe na fairness kwamba mwenye nacho peke yake ndo ashiriki kwenye kutolipa kodi, ashiriki kujenga uchumi kupitia 20,000 ambayo ameshalipa. Tusikilizane. Nimesikia umezuka utaratibu mpya wa vibaka wanawaibia wakina mama usiku na mchana hapa kwa sababu haki za binadamu wale wanaojiita wanisikilize. Wao wanajuaga haki za binadamu peke yao pale majambazi yanapouawa na hawa polisi hao. Ndio mnakumbuka kuna haki za binadamu. Lakini hawa polisi wanaolinda raia wakiuawa, sijawahi kusikia wakipiga kelele kuwakemea majambazi. Watu wakija wakiwadhulumu, wakiwaibia, vibaka wakichukua ile akiba ndogo ulionayo kwa ajili ya familia yao, sijasikia wakipiga kelele kuwaambia utawala bora mnataka msiwaibie wananchi wa kina mama wanyonge. Vibaka mlioko hapa, wengine mnanisikia. Nimekuja kuweka mstari kati ya haki za binadamu na haki za wananchi wa Kwasadala kutoibiwa. Na mkitaka kujua na maanisha nini, nimekuja kutoa onyo la mwisho. Mtakapowaibia wakina mama hawa, mtakapoibia wafanyabiashara ndogo ndogo wanaodunuliza kwa ajili ya maisha yao, tukikukamata wewe tutakuomba utusaidie kuweka mstari kati ya haki za binadamu na haki za kuonea haki za wengine. Kwa hiyo nimetoa onyo la mwisho na sitalitoa tena. Tunataka wananchi wafanye kazi kwa raha zao. Tunataka kodi mnayolipa tuitumie kuwalinda ninyi na mali zenu. Sisi hatutamuonea haya, hatutamuonea aibu mtu yeyote anayekuja kuwabuguzi wa Tanzania familia zao. Mmenielewa? Vibaka, mmenielewa?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.